Umefurahia matokeo?
Umechangamka chief.
Ah, hapana, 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 hapana. Matokeo ya leo yawezekana kuna baadhi ya mashabiki wengi walikuwa wanatarajia yawezekana akaenda kuwafurahisha watu wengine, lakini dakika za jioni akaja akabadilika. Kwa upande wenu hii mmepokeaje? 2-1.
Sisi matokeo yametuumiza sisi, sio watu wengine. Kwa kama kuna watu walijipendekeza wakawa wanataka hichi ambacho tunakifanya kiwasaidie, au tukifungwa wanateseka, au tukishinda wanafurahia, hilo ni jambo lingine. Sisi tumefungwa Pamba Jiji Football Club leo. Kwa hiyo na matokeo ni ya kwetu, tunaondoka tunaenda zetu wapi? Mwanza. Kwa hiyo swala la watu wengine mimi siwezi kulisema. Kwa kama kuna watu walikuwa wanasubiria furaha kwetu, yani sisi tupambane wao wafurahi, hapana. Na mimi siamini kwenye eneo hilo. Kwa hiyo imefungwa Pamba Jiji Football Club 2-1 hapo scoreboard inasoma Pamba 1 Simba 2. Kwa hiyo sisi hatuji kucheza kwa ajili ya watu wengine.
Lakini leo ilikuwa kuna baadhi ya mashabiki ambao mmewaongeza sana duniani kwa siku ya leo. Inawezekana siku nyingine isiwe hivyo, lakini kwa siku ya leo kuna baadhi ya mashabiki inawezekana mlikuwa mmewaongeza kwa muda fulani hivi, tunaweza tukasema labda ndani ya masaa mawili, lakini mwisho wa siku hao mashabiki waliumia mno. Lakini Pamba ni ya kwenu, lakini leo kuna baadhi ya mashabiki mliwaongeza.
Sasa mimi siwezi kuwasemea, yani kama wamekuja kwa mapenzi yao wao. Sasa mimi nitawafanyaje? Wenyewe waje. Kwa hiyo maana yake yani sisi tulivyoumia na wenyewe wameumia hivyo hivyo. Sasa siwezi kuwasemea. Ndio maana narudia tena, iliyofungwa ni Pamba Jiji Football Club. Kwa kama kuna watu wengine wameumia, nawapa pole pia.
Lakini
Vipi kuhusu hii kauli ambayo wanazungumza na kusema ya kwamba mmekuja na ndege? Maagizo ambayo
Kaka, saa hizi saa moja simefika hapo. Ndege tumepanda, si ndio? Na hivi ninavyoongea na nyinyi, tunawahi airport, tunaenda tena kupanda ndege tunarudi Mwanza. Na hili swala sio kwa ajili ya leo. Tutapanda sana. Hela si za kwetu. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi tumepandishwa, sawa. Kama kuna mtu sisi hatuhitaji kumjibu mtu, ila anachokuambia sasa hivi tena.
Hakuna mtu hapo.
Mechi zimeisha, wachezaji wanawahi tena airport, wanapanda tena ndege, tunarudi Mwanza. Ni utaratibu wa kawaida.
Moze, labda tuzungumzie, inaonekana katika kikosi chenu mechi ya kwanza kule Kirumba kuna baadhi ya wachezaji walicheza mpaka mechi ilikuwa tough sana, lakini leo hii kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba yawezekana kutokuwepo kwao ndio maana imechochea nyie kuweza kupoteza, ikiwemo Kevin Nashon. Hii unalizungumziaje hasa?
Kevin Nashon hakucheza mechi ya Mwanza ambayo ilisha sare ya 1-1. Kwa hiyo we labda twende kwenye hoja. Hoja yako ni kwamba Kevin Nashon Naftali hakuonekana kwenye mchezo wa leo, lakini jibu ni rahisi tu. Kama unaweza kuuliza leo hakuonekana na kukumbusha kwamba hata mchezo wa kwanza hakuonekana. Na mchezaji yeyote kwenye klabu yetu anacheza kwa mujibu wa maelekezo ya technical staff. Kwa hiyo either anaumwa au haumwi au ni maamuzi ya benchi la ufundi yanabakia kuwa kwao. Kwa hiyo sijapewa mamlaka ya kuzungumzia habari ya Kevin Nashon, lakini uwanjani hapa alikuwepo na mmemuona, nilikuwa naye na ameondoka muda sio mrefu. Kwa hiyo mengine anabaki kuwa ni ya utawala.
Labda alikuwa na majeraha.
Ndio maana nikasemaje, siwezi kuzungumza taarifa ya Kevin Nashon ambayo sijapewa mamlaka nayo. Kwa hiyo either alikuwa mgonjwa au ni maamuzi ya technical staff, siwezi nikasema. Kwa hiyo nikipewa hiyo mamlaka nitasema, lakini tu yupo anaendelea na mambo mengine.
Lakini Moze, yawezekana ukafikiria ni Dar es Salaam, sisi tunauliza. Yawezekana kuna mashabiki wengi duniani wa Pamba Jiji wangependa kuweza kumuona kipenzi chao, mchezaji wao Kevin Nashon, lakini kulizungumzia kwamba halipo katika mamlaka na wewe ndio msemaji wa timu. Je,
Narudia tena, Kevin Nashon Naftali nilikuwa naye hapa uwanjani, alikuwepo, ameondoka sasa hivi ameenda kupumzika. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, swala la kutokuonekana uwanjani sasa linabaki kuwa ni swala la mwalimu kwa sababu mbalimbali ambazo yeye anakuwa nazo, ndio maana hajaonekana. Yeah.
Haikuwa rahisi kumfunga Simba Sports Club akiwa hapa katika uwanja wa KMC. Simba Sports Club mnaitazama ni timu ya namna gani haswa?
Mechi umeiona? Mechi umeiona vizuri?
Nimeiona.
Kwa hiyo tumepoteza mchezo, wamechukua alama 3, taarifa zetu wanazo. Basi wanazo.
Taarifa zenu Si rahisi kuchukua alama wakiwa wanahitaji jambo lao hasa.
Yaani swala la wanahitaji hawahitaji, tulikuja kuwakumbusha hii ni Pamba Jiji Football Club na wameona kwamba hii ni Pamba Jiji Football Club. Basi sisi hatuna zaidi ya hayo. Yeah.
Okay, shukrani sana Moze.
Asante.
Asante sana.